Right. Eh? Moja moja inarushwa pale. Mambo si hayo. Wapi vigelegele kina mama? Eh. Wow. Jamani, Neema anaweza hawezi? Eh? Thank you Neema, nipe tano. Thank you so much. Unajua takuuliza baadaye kama umeoa au umeolewa, namba yako ya simu naihitaji. Unaitwa Habili. Maandiko matakatifu yanakutambua kabisa. Twende. Eh? Ah. Mbili. Wow. Thank you. Baba Sogi tafadhali. Huwezi kutambuliwa na Biblia alafu usijue. Dada, ubaki peke yako. Naomba nikushikie. Usijue kasema, oh, unajua nilikuwa nimeshika maua, sijui kafanyeje. Studio mpe mambo. Mpe. Twende. Ah. Eh. Ah. Ah, ah, ah. Studio, shika kidogo, mbadilishie. Maana huu mziki huwa tunautendea haki.
Les garçons, levez vos mains. Les garçons, levez vos mains. Les garçons, levez vos mains.
Ukumbi mnanitegea, na nilikuwa na mpango niongee na mwenyekiti tuandike majina ya watu wanaokuja kucheza hapa, maana kuna wengine wamekuja kutuangalia tu na sisi tunakuja kucheza na kufurahi pamoja nao, au sio? Bwana harusi, rudia tena jina lako nisikie ukumbi wa watu 800 ukipiga makofi na vigelegele kwa ajili yako.
Kwa majina naitwa Abraham Kavula Elias Kimila.
Makofi na vigelegele kwa ajili yake. Abraham, tafadhali niibie siri. Mtoto mzuri kama huyu anapatikana wapi Tanzania hii?
Anapatikana Kigoma ila tulikutania Mwanza.
Anapatikana Kigoma, Kibirizi, Ujiji, Simbo, Mwandiga au Kigoma hivi, na sisi twende tukamtafute mtoto mzuri kama huyo.
Unasikia?
Katubuka.
Katubuka. Jamani, kuna Katubuka huko wajishangilie. Weka mic mdomoni.
Huyu kwa mara ya kwanza kukutana au kumuona nilimuona Bugando.
Uganda hospitali. Akiwa anatibiwa, anachoma sindano.
Hapana.
Eh.
Tulienda kumuona mgonjwa. Wakati tunatoka kumuona mgonjwa, yule rafiki yangu akasema kuna classmate wake anafanya kazi hapa Bugando, kwa hiyo tupite kumsalimia.
Ile kupita tu kosa.
Kabisa.
Hajazingua ulipoongea naye siku ya kwanza.
Vya kuzingua vyenyewe havikosagi.
Jamani, msinipigie makofi na vigelegele. Vya kuzingua kama kawaida yao huwa havikosagi. Ukaweka gia namba ngapi? Alafu mkatoka moja kwa moja. What happened? Tuambie. Yaani leo siku yako ujue, eh? Hebu tuambie.
Nilipiga swaga.
Swaga za kutosha.
Nikakubalika, ndio maana yuko hapa.
Mtoto.
Unasikia?
Jamani, vigelegele. Mpe mic. Mnatamani kusikia sauti yake? Nauliza tena ukumbi, mnatamani kusikia sauti ya bibi harusi? Anachokisema bwana harusi ni kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Swaga zilikupindisha ukasema Kigoma lazima niende.
Kabisa.
Na kwa mfano yani ni mfano tu najaribu kutoa, si ndio? Ulihisi katika maisha yake alishawahi kukutana na mtoto mzuri kama wewe, au ulijua wewe ndio peke yako?
Hapana.
Wewe ndio peke yako.
Hapana.
Ulihisi kwamba ulitokea nini? Kwa nini kura zilikuangukia wewe? Kigugumizi, mpigie makofi na vigelegele. Yaani
Ngoja nieleze kidogo.
Yes. Hiyo kidogo ndio naitafuta sasa.
Katika uumbaji wa Mungu tuna imani kwamba Mungu alimuumba Adamu na kila Adamu ana Eva wake.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ndio Eva wake, hata kama kuna wengi alikuwa ameshakutana nao.
Yandu Father anakupigia makofi pale alipo. Pigia makofi na vigelegele vile.
Unasikia?
Kelele ya kwanza kwa misi yake.
Father anasema kwa nini huyu mdada hakuwa sister? Lakini ungekuwa sister maana jamaa angekosa Eva wake, si ndio? Rudishie mic. Naomba nikushukuru sana bwana harusi na nikupe hongera sana kupata mtoto mzuri kama huyo.
Asante sana.
Binafsi katika sherehe ya leo nipo pamoja na ninyi kufurahi pamoja nanyi, na kimsingi nawaombea baraka tele huko mnakoelekea, basi muweze kuwa na maisha matamu. Unajua achana yale maisha mazuri ya furaha, nataka matamu. Sema MC anatakia baraka ya kutosha. Pigeni mikono, au sio? Inashuka. Makofi na vigelegele kina mama. Vigelegele kina mama katika kinakatwa. Woo. Woo. Ha. Twende. Wacha. Sema. Woo. Oh. Eh. Wacha. Moja moja inarushwa pale. Twende. Aha, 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 aha. E. Ya. E. E. A. E. 1, 2, 3, kamata. Karibu sana. Oh, umemaliza. Mungu awabariki sana jamani. Haikuwa rahisi. Oh. Siku yetu. Ah. Simameni hapo. Simameni hapo. Maharusi watoa zawadi kwa wazazi wa pande zote mbili. Pokea kitenge hiki hapa. Na baba pokea suti hiyo. Baba anamwambia mama, wewe beba vyote. Imethibitishwa shilingi 350,000 imetumwa kwenye namba 0752 451269. Jina linakuja Kavula Elias Kimila. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 8 22 saa 6 na dakika 20 mchana. Jumla ya ada na kadhalika na kadhalika. Salio lililobaki kwenye muamala huo nitakusomea baadaye.